Ambayo kaipokea Alimamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake, vile vile ashabu sunan katika vitabu vyao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatia akafunga masiku 6 katika mwezi wa Shawwal ambao tumeuanza leo, fakaannama swama dahari, anapata malipo sawasawa na yule aliyefunga saumu ya mwaka mzima. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ramadhani siku 30, moja kwa 10, kwa maana 30 sawasawa na masiku 300. Hizi siku 6 ni sawasawa na siku 6 ndani ya mwaka mmoja kuna siku 360, kama alivyopokea hadithi hii al-Imamu Ahmad rahimahullah katika musnadi wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo ambalo ni la muhimu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yamesalia ni haya masiku 6, na ni masiku ambayo ni ya sunna, sio wajibu kama Ramadhani ndugu zangu katika imani, lakini tunafahamu sunna inajazia jazia sehemu ya upungufu katika yale mambo ya faradhi. Tunafahamu ya kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda baadhi yetu kuna baadhi ya mapungufu ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sunna ndugu zangu katika imani zinakwenda zinajazia jazia sehemu ya upungufu. Kwa hiyo Allah Allah, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, haya masiku 6 ndugu zangu katika imani, tujitahidi kila mmoja wetu kadri ya uwezo atakaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao watafunga haya masiku 6 kwa kufuatana, alhamdulillah, na kuna wale ambao watayafunga haya masiku mutafarriqa, mtu anafunga siku moja moja, huenda ndani ya wiki akafunga siku mbili, siku ya Jumatatu pamoja na Alhamisi, au kila wiki mwanzo wa wiki akafunga na mwisho wa wiki akafunga. Almuhimu ndugu zangu katika imani, huu mwezi wa Shawwal ambao leo ni tarehe 1 usimalizike Muislamu hujayakamilisha haya masiku 6. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuyafunga haya masiku ili tujivunie yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, na kuhusieni ndugu zangu katika imani kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika miaka iliyopita, zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, iliwahi kutokea Idi ikaangukia siku ya Aljumaa kama ilivyotokea katika huu mwaka, Idi imeangukia siku ya Aljumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaswalisha maswahaba swala ya Idi. Katika khutba akawaambia ya kwamba wale wanaotaka kuswali Aljumaa wanaruhusiwa, na wale ambao hawataki kuswali Aljumaa wanaruhusiwa kuondoka, kwa sababu walikuwa wanakuja watu mbalimbali kutoka nje ya mji wa Madina, wanafuata ibada katika mji wa Madina.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia Waislamu waliotoka nje ya mji wa Madina kwamba ambaye hataki kusubiri hadi muda wa dhuhuri akaswali aljumaa, anaruhusiwa kuondoka kurejea katika kijiji chake na akaswali adhuhuri. Na Idi, ndugu zangu katika imani, ikiangukia siku ya aljumaa, waumini ambao wameswali aljumaa wao ni wameswali Idi. Waumini ambao wameswali Idi wao ni khiari kuswali aljumaa. Anayetaka ataswali, ambaye hataki kuswali aljumaa ataswali adhuhuri. Na katika upande wa sheria, msikiti ambao hautoswali aljumaa wao wanataka waswali adhuhuri. Wanachuoni wa sheria wanasema huo msikiti hawaruhusiwi kuadhini kwa kipaza sauti, wataadhini kawaida, wanaadhini kawaida, lakini asli ni watu wanaswalia majumbani. Siku ya aljumaa ikaangukia Idi na hautaki kwenda kuswali aljumaa msikitini, wewe unaswalia nyumbani, unaswali ya dhuhuri. Ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na wema waliokuja baada yao. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akawaambia Waislamu ya kwamba inna mujammiuna, katika hadithi ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kaipokea Ibn Majah katika sunani yake, pia kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sahihi Sunan Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema inna mujammiuna, kwamba sisi tutaswali aljumaa. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama ameswali Idi na vile vile aljumaa, akawatangazia waumini kwamba ataswali. Kwa hiyo ni jambo la kheri Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha umeswali Idi, alhamdulillah. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikisha umeswali na aljumaa, umefanya jambo ambalo amelifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, umepatia sunna, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wamechukua ruhusa ya kuswali adhuhuri badala ya aljumaa, Allah subhanahu wa ta'ala awape kila la kheri, na wale ambao wameswali Idi na wakasali tena aljumaa, Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie badala. Wamefanya kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Idi, siku ya kutulia, siku ya kula vya halali. Ikiwa Ramadhani imemalizika jana, isiwe ni sababu siku ya leo, ndugu zangu katika imani, tukaanza kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi ambao tupo na watoto, watoto watavaa alhamdulillah, lakini tuangalie watoto wetu wanaelekea wapi kwenye sikukuu zao, wanakwenda kutembelea wapi? Kuna maadui ambao walikuwa wamefungwa katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imemalizika, mashaitani wamefunguliwa, matangazo yatapita mitaani kwamba sehemu fulani, ukumbi fulani, kuna disco, kuna muimbaji fulani. Walengwa ni wale ambao walikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, mimi pamoja na wewe pamoja na watoto wetu tusiwapeleki sehemu ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto waende sehemu ambazo ni nzuri, kama ni sehemu za kula, kununua baadhi ya vitu, watoto wafurahi, tofauti na sehemu ambazo ni za miziki na mfano wake, itakuwa hatujafanya vizuri, ndugu zangu katika imani.
Haya yalikuwa ni machache ya kukumbushana kuhusiana na hii siku ya leo. Ni siku ambayo ni adhimu, siku ya Aljumaa. Zimekutana idi mbili, zimekutana idi mbili, na miaka kadhaa iliyopita neema kama hii iliwahi kutokea, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilitokea mara moja katika uhai wake. Lakini huenda mimi na wewe umekusha swali idi pamoja na Aljumaa, huenda ni zaidi ya mara moja katika uhai wako. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, humjalia amtakaye. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala akubali saumu zao, na mapungufu yaliyopatikana ndani ya saumu tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe. Wale walioswali tarawehe, kuna ambao Allah amewafikisha mwezi mzima yupo nyuma ya imam. Allahu akbar, Allahu akbar! Wale wote walioswali tarawehe mwanzo mwisho, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya Allah kuwakubalia swala zao na Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe madhambi yao. Wale ambao wamefanya kheri mbalimbali, mtu amenunua ndizi, kanunua tikiti, kaleta maji, kapeleka juisi msikitini, kamfuturisha ndugu yake Muislamu kwa njia moja au nyingine, wote tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awakutanishe na sadaka zao siku ya Kiyama, na iwe ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe madhambi yao, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwapandisha daraja duniani na akhera, na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala waingize katika pepo yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu, Allah astiri aibu zetu, Allah tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batili tuiache. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada, Allah atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah atufishe tukiwa ndani ya ibada, Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliokuwepo katika neema, Allah wazidishie neema, na wale waliokuwepo katika adhabu, Allah waondolee adhabu. Allah, na sisi tulio hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah, tunakuomba tupe husnul khatima. Allah, tunakuomba tupe husnul khatima. Wagonjwa miongoni mwa Waislamu, Allah waondolee maradhi, Allah wape shifa kwa muda mfupi, birahmatika ya arhamar rahimin. Na wale ambao hawakufunga kwa udhuru mbalimbali, nyuzuru zao zikiondoka, Allah subhanahu wa ta'ala awape taufiki ya kulipa deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina mama ambao hawakufunga kwa sababu ya kunyonyesha, hawakufunga kwa sababu ya ujauzito, yatakiwa watoe kafara. Ndugu zangu katika imani, ambaye hakufunga, mke wako hakufunga kwa sababu ya ujauzito, yatakiwa atoe kafara kila siku moja kilo 1.5, kwa maana mwezi mmoja ni kilo 45. Ikiwa mwanamke hakufunga kwa sababu ya kunyonyesha au kwa sababu ya ujauzito, anatoa kafara kilo 45. Kile chakula wanagawiwa maskini, ndugu zangu katika imani. Au anaweza akafunga moja kati ya haya mambo mawili, ataangalia ambalo ni lepesi kwake, kufunga mwezi mzima au kutoa kilo 45 na wakapewa maskini pamoja na mafakiri. Na wale ambao walikuwa ni wagonjwa hawakufunga kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo pamoja na utu uzima, pia wanatoa kilo 45 wanapewa maskini pamoja na mafakiri. Na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, pindi alipokuwa na umri mkubwa hakuweza kufunga, alikuwa anasubiri mwezi ukimalizika, anatoa kilo 45 kwa wakati mmoja, kisha wanapewa wanaostahiki ambao ni maskini pamoja na mafakiri. Au ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtu ambaye ana maradhi ambayo hayaponi kwa mujibu wa maneno ya madaktari, ima amejizi nini, amekula mchana, ikifika magharibi anatoa kilo 1.5. Ima yeye kama yeye anatoa Au watoto wanamtolea mzazi, ikiwa mwenye hali kama hiyo imemkuta ni mzazi. Haya ni mambo ambayo ni ya kisheria, ndugu zangu katika imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.